Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeamua kwamba Chuo Kikuu Mzumbe kishiriki katika kuanzisha kampasi ya chuo kikuu katika mkoa wa Tanga. Tumetengewa si chini ya bilioni 15. Lengo kubwa la serikali ni namna gani vyuo vikuu vitashirikiana na jamii katika maeneo mbalimbali.
Hayo yamebainishwa na makamu mwenyekiti wa Chuo Kikuu cha Mzumbe Profesa Rugano Kusihika mara baada ya kufika mkoani Tanga kwa lengo la kufanya mazungumzo na serikali ya mkoa ili kupata eneo la eka 500 kwa ajili ya kuanzisha chuo hiko.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeamua kwamba Chuo Kikuu Mzumbe kishiriki katika kuanzisha kampasi ya chuo kikuu katika mkoa wa Tanga. Tumetengewa si chini ya bilioni 15. Lengo kubwa la serikali ni namna gani vyuo vikuu vitashirikiana na jamii katika maeneo mbalimbali kuendesha program na kujenga uwezo wa maeneo hayo katika kufanya shughuli ambazo zitaleta mageuzi ya kiuchumi.
Uongozi wa mkoa wa Tanga ukiongozwa na mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima pamoja na meya wa jiji la Tanga Abdulrahman Shiloow amesema hatua za awali za kupatiwa eneo kwa ajili ya kuanzisha chuo hiko unaendelea, na kwa sasa wanatamani zaidi chuo hiko kiharakishwe kujengwa katika mkoa huu.
Amini kwamba kwa maamuzi haya Tanga sasa itapata chuo kikuu na fikra huenda ni kwamba baada ya miaka 10 kiwe ni chuo kikuu kinachojitegemea. Na nataka tuwahakikishie Wanatanga na Wanatanzania kwamba huenda mwaka huu au mwaka ujao tutaanza kwenye makazi ya muda, lakini baada ya miaka miwili mitatu tutakuwa tumehamia kwenye eneo mahususi.
Tuiombe serikali iliangalie swala hili kwa jicho la tatu, kwamba hiki chuo cha Mzumbe ni muhimu katika jiji letu na ni muhimu katika mkoa wetu, na eneo linalotakiwa ni eneo rafiki ambalo lina huduma zote au miundombinu yote ya msingi iweze kupatikana kwa haraka.
Upatikanaji wa eneo ni mchakato. Kwa wamekuja na wazo ambalo ni wazo zuri. Binafsi mimi kama mkuu wa wilaya Muheza ningefurahi ama ningependa sana tupate eneo hilo kwa uharaka ili chuo kikuu cha Mzumbe kijengwe wilaya ya Muheza.
Mkinga, Muheza na Tanga jiji ndiyo wilaya tatu za mkoa wa Tanga zilizochaguliwa kwa ajili ya kutoa eneo la ujenzi wa chuo hiko. Endapo chuo hiko kikamilika, kitafanya mkoa wa Tanga kuwa na chuo kikuu cha kwanza cha serikali.